Katikati ya ukimya wa makaburi, mahali panapotarajiwa kuwa pa heshima na kumbukumbu za waliotangulia, kuna hadithi ambayo haipaswi kuwepo. Sio hadithi ya kifo, ni hadithi ya uhai unaopigania kuishi. Huyu ni mtoto Michael Fred, ana miaka 2. Alipolala ni kaburi la mama yake mzazi aliyefariki ghafla, yeye akiwa na mwaka mmoja. Sasa anaishi na mama yake mkubwa ambaye maisha yake ni duni, anategemea vibarua vya kufua na kufanya usafi majumbani, na ana watoto wanne. Wamepanga katika nyumba ambayo haijakamilika kujengwa. Wanatumia chumba kimoja yeye, kaka zake, dada na mama yake mkubwa. Kula yake ni ya shida, hana godoro, hana uhakika wa matibabu. Kuna muda ombaomba ya mama yake mkubwa ndiyo pona yake akiumwa. Leo usingizi wake umempata juu ya kaburi, kaburi la mama yake, siku alipoenda kumtembelea. Nini kilichomfikisha hapa? Ni nani anayemlinda? Majibu tunayapata kwa mama yake mkubwa Monica, na tunaamini tunaenda kufungua ukurasa mpya wa maisha ya Michael. Kwanza tafadhali ningependa ujitambulishe na utuambie wewe ni nani na una uhusiano gani na mtoto Michael Fred.
Mimi ni Monica Edward Agostino. Michael Fred ni mwanangu, ni mtoto wa mdogo wangu, marehemu mdogo wangu. Aliniachia mdogo wangu wakiwa watoto wanne. Mpaka sasa hivi nipo nao hapa naishi nao.
Yeye nani mdogo wako alikuwa na watoto wanne?
Alikuwa na watoto wanne.
Na Michael ni mtoto wangapi kwake?
Wanne.
Na Michael ana umri gani?
Michael ana miaka 2 na nusu.
Miaka 2 na nusu. Tunaelezwa kuwa kaburi alilokuwa analala mtoto pale ni la mama yake mzazi. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, labda mama yake alifariki lini na kaburi lake liko wapi?
Mama yake alifariki mwezi wa 5 tarehe 2, tulimzika mwezi wa 5 tarehe 5, kaburi lake liko Mtongani pale jeshini.
Mwezi wa 5 mwaka
Mwaka jana.
Na mtoto alikuwa na umri gani wakati mama yake alikuwa anafariki?
Alimwacha na miaka 2 kamili. Alimwachisha kunyonya, ana siku 3, siku ya 4 anafariki mama yake.
Na alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wote au nini kilitokea?
Alifariki ghafla tu, alikuwa anafua, akawa ananika nguo. Baada ya siku alivyoanika ile nguo, tukamwona mtu kama anapepesuka, mwisho siku akaanguka chini, tukambeba tukampeleka hospitali ya Kawe, dispensary Kawe, akapoteza maisha.
Labda mtu atajiuliza ni hali gani iliyopelekea mpaka mtoto kufikia kulala juu ya kaburi la mama yake?
Walienda na kaka yake pale, wakasema tumemkumbuka mama yetu, tunaenda kumwani mama yetu, akaenda kufagilia kaburi la mama yao. Huyu mtoto mwenyewe alipanda pale juu ya kaburi, kikalala juu ya kaburi pale. Kwa hiyo mtu wa pembeni akamuona, akaguswa yule mtoto, ndo akampiga picha, ndo ikawa.
Na wewe ndo unaishi naye kwa sasa?
Mimi ndo naishi nao.
Na labda anayemhudumia katika shughuli zingine, labda upande wa baba yake?
Babake yupo, lakini ndo hivyo, na yeye hana kazi yoyote, kama akipata ni hivyo, tunapeana kampani ndogo ndogo tu.
Na wewe labda unajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa nauza samaki mwanzoni kabla mdogo wangu hajafariki. Mwisho wa siku alipofariki mdogo wangu nikawa mimi mwenyewe na mtoto mwingine wa miaka 2, na yeye aliponiachia wa miaka 2 nikawa sina shughuli yoyote, niko nyumbani tu. Vikitokea tu waka vidogo vidogo, kama bwana mtu akiniita na unionea huruma, njoo ufue, njoo ufenyeje, naenda napata riziki na watoto wangu, maisha yanaenda.
Na wewe kama mzazi, kama mtu ambaye unamlea Michael katika umri huu akiwa na miaka 2, ulijisikiaje ulipoona picha ya Michael amelala kwenye kaburi la mama yake, anavyogusa ule msalaba? Ulijisikiaje kama mzazi?
Nijisikia vibaya. Nijisikia vibaya, sema ndio hivyo, sina jinsi.
Na wewe ile picha ulibahatika kuiona?
Ile picha nilibahatika nilisikia kwamba watu ambao walioiona wakaniambia bwana tumemwona Michael.
Na tunajua mtoto wa miaka 2 bado ni mtoto mdogo, hawezi kuelezea, lakini tunajua kuna vitu wewe ukiviona unajua huyu mtoto labda amemkumbuka mama yake, huyu mtoto kuna kitu anahisi. Je, vitu kama hivyo vinatokea?
Kipindi cha mwanzo mwanzo alikuwa anamkumbuka mama yake, mfano kama hivi akiona ile nguo ya mama yake labda ndani, anaweza akamwambia, ananiita tu mama mama, anaonesha tu kwa sababu hajajua kutamka matamshi vizuri. Ananionyeshia mama mama, anambia hii nguo ya mamake. Mwanzoni wakawa wananiambia zile nguo usiziweke za mamake, wewe uvae ili wazoee ile hali, azoee huyo mtoto. Nikamwambia sawa, ni hivyo.
Na baada ya kifo cha mama yake, labda kuna msaada wowote ambao ushawahi kupata labda kwa jamii au kwa watu ndugu zako au hata serikali?
Sijawahi kupata msaada wowote kwa ndugu wala serikali, kwa sababu mimi mwenyewe kwa mama yangu na tulizaliwa watoto 10. Katika watoto 10 mdo huyu mamake na Michael ni wa 10 ambao ni wa mwisho kwa mama, mimi wa 9. Kwa hiyo ina maana wote walishatangulia mbele yake, nimebaki mwenyewe. Kwa hiyo sina msaada wowote, niko mwenyewe tu.
Na ni changamoto zipi sasa ambazo unapitia katika kumlea mtoto huyu, mtoto Michael ambaye alionekana amelala pale? Kwa mtu ukitazama picha kwa namna moja ama nyingine inahuzunisha. Ni changamoto zipi ambazo unazipitia unazokabiliana nazo katika kumlea?
Changamoto ninazopitia ni hivyo, namlea kwenye mazingira magumu, kwa sababu mimi mwenyewe kabla ya watoto wangu hao wanne alioniachia mama na watoto wengine. Lakini ndio hivyo napambana nao ni hivyo, kwa sababu sina kazi, sina biashara, sina makazi. Hapa na wenyewe napokaa ni site ya mtu na mimi mwenyewe nilipanga, nalipa kodi 20,000 na mwisho wa siku wameniambia nitoke.
Na mna vyumba vingapi hapa ambapo unasema unapokaa?
Ni chumba kimoja tu.
Chumba kimoja tu. Na Michael bado hajaanza kusoma.
Bado hajaanza kusoma.
Na ikitokea sasa umekosa tenda ya kufanya shughuli hizo za kufua au kuitwa mahali, inakuwaje?
Nikitokea kama ni hivyo basi nakaa, Wasamaria wema wapo, kama kaka zake ni hivyo, akizunguka akipata 200 au baba yake akipata 200 analetea shemeji hii hapa basi. Ndio hivyo, yani ndio hivyo, nakubaliana na hali yangu.
Na labda leo kuna jambo lolote ambalo ungependa jamii iweze kufahamu au kulijua kutoka kwako au kutoka kwa Michael pia?
Napenda kufahamu kwamba nipo mimi namlea huyu Michael na ndugu zake na dadake ambao yupo miaka 11 anasoma darasa la 4. Nipo nao naishi ndio hivyo tena, sina mbele wala nyuma, sina biashara, sina nini. Ndio hivyo. Ni hivyo.
Na baada ya kifo cha mama yake, labda kuna msaada wowote ambao ushawahi kupata labda kwa jamii au kwa watu ndugu zako au hata serikali?
Sijawahi kupata msaada wowote kwa ndugu wala serikali, kwa sababu mimi mwenyewe kwa mama yangu na tulizaliwa watoto 10. Katika watoto 10 mdo huyu mamake na Michael ni wa 10 ambao ni wa mwisho kwa mama, mimi wa 9. Kwa hiyo ina maana wote walishatangulia mbele yake, nimebaki mwenyewe. Kwa hiyo sina msaada wowote, niko mwenyewe tu.
Na ni changamoto zipi sasa ambazo unapitia katika kumlea mtoto huyu, mtoto Michael ambaye alionekana amelala pale? Kwa mtu ukitazama picha kwa namna moja ama nyingine inahuzunisha. Ni changamoto zipi ambazo unazipitia unazokabiliana nazo katika kumlea?
Changamoto ninazopitia ni hivyo, namlea kwenye mazingira magumu, kwa sababu mimi mwenyewe kabla ya watoto wangu hao wanne alioniachia mama na watoto wengine. Lakini ndio hivyo napambana nao ni hivyo, kwa sababu sina kazi, sina biashara, sina makazi. Hapa na wenyewe napokaa ni site ya mtu na mimi mwenyewe nilipanga, nalipa kodi 20,000 na mwisho wa siku wameniambia nitoke.
Na mna vyumba vingapi hapa ambapo unasema unapokaa?
Ni chumba kimoja tu.
Chumba kimoja tu. Na Michael bado hajaanza kusoma.
Bado hajaanza kusoma.
Na ikitokea sasa umekosa tenda ya kufanya shughuli hizo za kufua au kuitwa mahali, inakuwaje?
Nikitokea kama ni hivyo basi nakaa, Wasamaria wema wapo, kama kaka zake ni hivyo, akizunguka akipata 200 au baba yake akipata 200 analetea shemeji hii hapa basi. Ndio hivyo, yani ndio hivyo, nakubaliana na hali yangu.
Na labda ikitokea sasa, tunajua mtoto mdogo wa miaka 2 na watoto ambao changamoto za kuumwa ni muda wowote na inaweza katokea akaumwa. Inakuwaje kwako? Na wewe kipato chako pia ndio hivyo, sio cha uhakika, ni hicho cha kubangaiza, leo unacho kesho huna.
Akitokea mtoto anaumwa ndio hivyo nakaa nao. Kama kuna wengine Wasamaria wema wanaweza naenda na walilia shida.
Mwingine ananipa 2000, labda atanipa 5000, bado nampeleke mtoto hospitali na babake labda akipata, kama hajapata ndio hivyo. Maisha yanaenda ndio hivyo. Yaani sina.
Kwa hiyo babake yupo, anakuwepo, anakujaga muda mwingine.
Babake yupo anakujaga, lakini na hivyo ndo na yeye mwenyewe ana yaani kipato chake ni hali cha chini sana.
Katika malezi yako wewe na katika malezi yako ya kumlea Michael, kitu gani ambacho kilishatokea ukiachia mbali kuona picha akiwa kaburini, ambacho akiwepo wewe ukiwa naye alikifanya kikakuhuzunisha au kilitokea kikakuhuzunisha?
Vingi tu anavyofanya vinakuhuzunisha mtu. Saa nyingine unakuta kama hivi mimi na watoto wawili, unakuta na yeye analia, mwenzake analia, unabaki unajiuliza nimbebe yupi, nimwache yupi? Ukimbeba huyu wa kwangu na huyu mwenzake na yeye anabaki kuwa mnyonge. Ndio hivyo nakuwa sina jinsi nafanya.
Pole sana. Ikitokea mtu akataka kukusaidia, kuna mtu ameguswa kutokana na hiki ambacho kinaendelea au ambacho amekiona, labda ni vitu vipi na vipi ungependa mtu aweze kuwasaidia kwa sasa?
Sasa kunisaidia labda ni biashara, pate hata hela nifungue nifanye biashara au labda sehemu labda ya kukaa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru Mungu, asante. Mungu akubariki.